Usiku wa kwanza mwanadamu katika kaburi, miongoni mwa mambo yanayotia uzito katika usiku huu kwamba Muislamu kila anapokaa auzingatie katika fahamu yake, aelewe katika yale masiku mawili aliyotaja Anas bin Malik, mmoja wao ni siku hii ambayo utakuwa ni usiku wake wa kwanza fil qabr, na nyingine ni ule usiku ambao asubuhi yake ni yaumul qiyama. Jambo lingine ambalo linatia uzito katika usiku huu ni kwamba ni usiku ambao mwanadamu anapotiwa katika kaburi anaanza kuingia katika marhala miongoni mwa marahili ya akhirah, akiwa katika yale maisha ya barzakh. Lile kaburi linaanza kumkaribisha kwa kumbana, na mbano huu wa kaburi ambao unaitwa dhammatul qabri, tufahamu ya kwamba hakuna anayesalimika nao, hata ukawa mwema kiasi gani, hata ukawa wewe ni ta'i salih mukhlis kiasi gani, huu mbano hamna njia wa kuukimbia. Haya ameyabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni usiku mzito. Wanadamu wanapotiwa pale ndani kaburini, baada ya hapo tu, kabla baada ya hapo, punde si punde, haya mambo yanaanza pale pale, punde si punde ataona viumbe ambao mwanadamu hajawahi kuwaona katika maisha yake. Punde si punde kaburi linaanza kumfanyia dhamma, namfanyia mbano, na mbano wenyewe utakuwa ni mbano mzito. Unatofautiana uzito wake kwa mwanadamu kutokamana na amal na vile alivyokuwa mwanadamu duniani. Katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadith sahih, hadha alladhi taharraka lahu arshu arrahman, huyu ambaye arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ilitingishika. Imekuja kwenye riwaya nyingine, ihtaza arshu arrahman. Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya sahaba wake Saad ibn Muadh, sahaba wa pekee ambaye kifo chake kilitingisha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anatuambia hadha alladhi taharraka bimautihi arshu arrahman, huyu ambaye kifo chake kilitingisha arshi ya Rahman. Wa futihat lahu abwabu samaa, na milango ya pepo ikafunguka kwa ajili yake. Wa shahida lahu 70,000 min almalaika, na malaika 70,000 walishuka wakashuhudia mazishi yake na kuzikwa kwake sahaba huyo Saad bin Muadh. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law kana ahadun najiyan min adhab alqabr lanaja Saad, kama kungelikuwa kuna mtu ambaye atasalimika na mbano wa kaburi, angelisalimika Saad bin Muadh, ambaye kifo chake kilitingisha arshur Rahman, ambaye siku ya kufa kwake futihat abwabu samaa, ambaye siku ya kufa kwake shahida ala janazati 70,000 min almalaika, lakinahu lam yaslam min dhammati alqabr, faman alladhi yaslam? Siku nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuhudia mazishi ya kitoto mdogo ambaye lam yablughu alhulum, alikuwa bado hajabalighi, sabiyan. Qala sallallahu alayhi wasallam, law aflata ahadun min dhammati alqabr la aflata hadha sabiy, kama kungelikuwa mtu ambaye anaweza kuukwepa mbano wa kaburi, angeliukwepa huyu mtoto. Limadha? Li'annahu sabiy, la dhanba lah, la hisaba lah, la uqubata lah, sabiy bari amama Allah azza wa jalla, lakinahu la yanju min dhammati alqabr. Fakaifa nanju nahnu? Vipi watasalimika mwanadamu muislamu ambaye amejaa madhambi yamnatan wa yasra, baina yadayhi wa min khalfihi, ya'si Allah laylan wa nahara, thumma la yatubu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ayuha almuslimun, siku ya kwanza mwanadamu kuingia katika kabr ni usiku ulio na mazingatio makubwa. Mbali na dhammatul qabr, Kuna dhulmatul qabr, kuna kiza ndani ya kaburi. Amelithibitisha hili wala Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadhihi alqubur mumtali'atun dhulmatan ala ashabiha. Inna hadhihi alqubur, makaburi haya mumtali'a, yamejaa dhulma, yamejaa viza. Wa inna Allaha munawwiruha lahum bi salati alayhim. Miongoni mwa mambo ambayo yanaondoa viza vya kaburi vya Muislamu ni ile swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anapomsalia sahaba wake radhiallahu anhu. Maneno haya aliyasema baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kumsalia yule bibi ambaye kana taqumu almasjid, alikuwa akisafisha msikiti, halafu alifariki. Sahaba wakaenda wakamzika usiku, wakaona itakuwa ni dhiki na uzito kwenda kumwamsha Mtume kumwambia yule mama alikuwa akisafisha kaburi, akisafisha msikiti amefariki ya Rasulullah. Wakaona ni sahali wamshughulikie, wakamsalia, waende wakamzike. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuwapi yule mama allati taqumu almasjid? Qalu matat ya Rasulullah wa dafannaha bilbariha, alishafariki tukakwenda tukamzika. Duluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake liko wapi. Akaenda kaoneshwa. Fasalla alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kisha akawabainishia sahaba lengo na madhumuni ya yeye kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yule. Kaburi limejaa viza. Ma alladhi yuzilu hadhihi dhulma, kitu gani ambacho kinaondoa viza katika kaburi? Haya tutakuja kuelezea fi khutabin qadima bi mashiatillah. Kaburi ambalo mwanadamu anatiwa ndani yake kuanzia usiku wa kwanza, kaburi lina wahsha, kaburi lina upweke. Utaingia katika kaburi, utaangalia kushoto na kulia, mbele na nyuma, aina tadhhab, aina ant, utajiuliza mimi niko wapi? Hadhihi alwahsha, ma alladhi yuziluha? Hadha mawjudun fi sunnati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arham mawta al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma farrij kurub al-muslimin. اللهم اجعل لنا وللمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق وبلاء مخرجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.